TheTrends.
Okay, bwana ni noma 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 sana, au sio? Kama kawa kupitia TheTrends exclusive kabisa, nazidi kukusanua nini kina make headline. Nikifufua makaburi ya kule mtaani, au sio? Nikizungumzia story ambazo zilizochacha. Bwana, leo moja kwa moja kwenye kitaa fulani hivi ambako hatujakijua vizuri kwa jina, lakini ni mgahawa fulani hivi ambao tumemwona Bongo Movie, au sio? Gladness Kifaluka. Naam. Bongo Movie bwana, huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa comedy, yani nazungumzia ule upande wa sinema, filamu zetu za Kitanzania. Leo hii ameonekana akitoa povu sana kuhusiana na msanii mwenzake wa kike ambaye ni Nisha Baby. Bwana Gladness Kifaluka alikuwa yuko mitaa fulani hivi ambayo hatuijui, au sio, mgawa fulani akiwa na shoga yake wakipeana umbea wa hapa na pale, lakini design fulani kama kawaida yetu, unajua TheTrends tunazidi kukusanua wewe habari ambazo zifahamu. Basi tukapata moja kwa moja kupata story hii hapa ambayo Gladi amekuwa akimtoa povu, ametokwa na povu kubwa sana, povu likimpelekea kuonyesha kukerwa. Amekerwa na nani? Na Nisha Baby. Sasa hemu tucheki video afu tujue nini kinaendelea hapa, au sio? Tucheki video tujue nini kina make headline hapa.
TheTrends.
Nilivyokuwa location, yani tunakula kwa tabu, ndo hivi hivi ninavyokula hapa sasa hivi.
Tunatumia vijiti.
Tunakuwa kama tuko jela bwana.
Ndio hivyo sasa.
Eh?
Ndio hivyo sasa.
Ah, mambo ya ajabu haya.
Niambie.
Kwanza nimekumbuka kitu.
Nini?
Hivi kwenye uzinduzi tunaenda?
Uzinduzi nani?
Uzinduzi wa Duma huo, wa kesho kutwa.
Nimesikia sikia, nimeona watu wana publish publish. Unajua mimi
Wasanii kama wote tunaenda shoga yangu.
niambie.
Wasanii kama wote tunaenda. Sasa tunaachaje kwenda kwa mfano? Yaani ngoja kwa mfano.
Wakina nani sasa watakuwepo?
Watu kibao. Kwa sababu gani? Mimi ninavyoona kwa kweli kwenye industry ya movie watu wanaojitahidi tuwa support. Kwa mfano ukimwangalia kama Duma, Duma kweli unajua anajitahidi, although anajitahidi.
Namuonaga.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wala hawajitahidi ninavyokuambia.
Kwa nini?
Kuna sio hata nikwambie. Yaani kweli ukiangalia eti wanaitwa wasanii, eti wanaitwa wasanii.
Ha.
Kuna watu ni wapumbavu, alafu kuna watu hawana ushirikiano. Usituone hivi hivi tuna roho mbaya. Hey.
Kweli?
Watu one mimi kuna watu wakipata matatizo hapa hata siwezi kwenda kuwasaidia. Wana roho mbaya.
Mimi naonaga mna ushirikiano.
Tuna ushirikiano. Hebu nileta na vijiti.
Bwana, mimi naonaga mbona mna ushirikiano? Mbona naonaga kwenye mambo yenu mnakuwa wengi, mnaenda.
Ngoja nikwambie. Yaani kuna baadhi ya wasanii huwa wanaendaga tu sehemu kwa ajili ya show off. Lakini mimi siwalaumu sana watu ambao wanaendaga tu kwenye sehemu kwa sababu ya show off. Haina shida. Sasa ngoja nikupe mfano. Unaona kwenye huu uzinduzi hapa wa kesho kutwa karibia wasanii kibao, karibia wasanii kibao wataenda.
Upi huu ambao waduma unasema?
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hata Duma anakuaga kwenye nini? Kwenye event za watu na mambo ya watu.
Kwa hiyo nyinyi
Lakini wallahi hivi nakwambia kuna msanii huyu mmoja hata kuwepo.
nani?
Wallahi niko hapa, yani niko hapa.
Nani sasa atakuwepo?
Sijui zindiko la hapa, sijui. Ila kuna msanii mmoja hatakuwepo.
Sasa kwa hiyo nyinyi wamejuaje?
Nisha. Sio kwamba nimejuaje. Yaani tukizungumzia, unajua hata juzi tulikuwa tunaenda Tanga kwenye msiba. Tulikuwa tunazungumzia wasanii gani wana ushirikiano. Nisha umeshamwona anaenda kwenye sehemu ya mtu? Nisha haendi kwenye sehemu ya mtu yoyote. Nisha hashiriki kitu cha mtu yoyote. Afu anajidai msanii, atakuja kufa afu akose mtu wa kumsifu.
Wewe usiseme hivyo.
Wallahi vile nakwambia, mimi ndo maana nakwambiaje?
Ila si mna chama chenu, mna chama si mna nini? Imekuwaje?
Achana na mambo ya chama, achana na mambo ya chama. Sawa tuna chama, lakini hata kama mtu uko kwenye chama unakuwa kama pambo. Kwa sababu gani? Hushughuliki. Mimi nakwambia yule Nisha na mambo yake. Ndio maana akatoa wimbo wake umebuma. Akatoa wimbo wake nakwambia umebuma. Wallahi.
Wimbo gani mbona mimi sijasikia?
Sijui wimbo gani anajifanya sasa hivi, sijui anaimba mchuriku, sijui mdumange, sijui anaimba kigodoro, mimi sijui hata anaimba gani.
Jamani wewe unanifurahisha na mambo yako.
Mimi nakwambiaje, sio kwamba namsema, yani sio kwamba namsema. Lakini katika watu ambao hawana ushirikiano, yule dem namba 1.
Wewe.
Ashiriki kitu cha mtu.
Sasa mbona huko kaenda?
Aposti kitu cha mtu.
Mbona Tanga ameenda? Au ndo
Tanga kuna mtu ambaye hajaenda. Mimi mwenyewe Tanga nimeenda. Tanga kila mtu kaenda kwa sababu yule mzee wa watu bwana, unajua yule mzee wa watu alikuwa Anashirikiana na kila mtu.
Maskini mzee.
Kaenda. Kaenda hiyo sawa, kila mtu kaenda, watu ambao hata washirikiage vitu wameenda. Lakini nakwambia useme kwenye mambo haya ya kawaida ya event, Nisha hawezi kuja. Nisha ni mbinafsi, ni mbinafsi, muone vile vile. Muone vile vile. Mimi namfahamu. Yule demu mimi namfahamu.
Usiniambie.
Ni mbinafsi.
Si basi tuone kwenye hiyo nini? Kwenye maana kwenye hiyo vyote nikupoteza sitaki kwenda, basi inabidi na mimi nikachungulie.
Kwenye event.
Niangalie juu kwa juu.
Ngoja nikwambie. Si unaniangalia hivi. Nimekwambia zindiko la hapa silijui. Nisha haji kwenye uzinduzi. Wallahi. Yule demu hata kafanikiwe. Sasa hivi kajideti kacha. Anadai mimi ndo queen of comedy, queen of comedy. Wapi queen of comedy wapi? Usenge gani queen of comedy? Haonekani polisi, haonekani kizimbani. Anafanya comedy, comedy gani? Watu wache bwana, sisi ndo watu wa comedy sasa hivi tunafanya comedy na watoto wengine wanafanya comedy. Yule mwache tu akaimbe tu muziki wake.
Wewe.
Kaimba muziki.
Kwani mbona hivyo? Kwani alikufanya nini? Au basi tu. Ndio kama hivyo.
Sio kwamba kanifanya, ngoja nikwambie, sio kwamba kanifanyia nini au kanikosea nini. Ile tu tunaongea, I'm just expressing myself. Kwamba kuna baadhi ya sisi wasanii wengine tunajifanyaga tu, yani sijui tunajionaje, yani Nisha anajiona ana hela sana, hawezi akapata labda tatizo, unaona? Yani anajitenga, anajifanya yani yeye ndo, yani mimi yule dem kweli mimi kanitoka.
Yaani unavyoongea ni una hasira shosi.
Sio kwamba nina hasira. Sio kwamba nina hasira. Kuna baadhi ya mademu wachache wanaonekana kwamba wasanii wote wana mambo ya, ila huyu Nisha ndo namba moja. Yule nimeshasema atakuja kufa akose mtu wa kumzika. Afanye chochote, uwe una event yako hawezi kuja. Sasa msanii gani ambao unashindwa kuona kwenye event za wenzio?
Ndio, lakini si unagionage kweli.
Unaona?
Ila labda ndio alivyo mwenyewe.
Ngoja nikwambie kitu. Yeye sasa hivi unavyomuona anafanya mambo yake music. Ule music wewe unauelewa? Muziki anajifanya anaimba muziki, anajifanya kama anaimba kama Shilole. Anaweza kushindana na kina Shilole. Anaweza kushindana na kina Shilole Nisha. Hawezi. Mimi nilikuwa namshauri labda angebaki kwenye masuala yake tu ya uigizaji, kwa sababu ndio sehemu ambayo ilikuwa inamfit. Lakini hawezi, katoka anatangatanga kama jini kakosa mkuyu. Leo
Tukaenda huko leo kaenda huko. Yaani unanichekesha. Maana unaona mpaka nakula umeacha kula.
nimeacha kula kwa sababu
Maana ubaki kupiga story na kula sio chakula kishuki na hivyo hakuna uma, basi na vijiti vyote vimekutumbukia nyongo.
kwanza uma hata hamna nimeshikilia. Sio kwamba yeye namsema kwa ubaya. Yaani hata kama sio kwamba namsema kwamba yule demu ana mambo ya hana ushirikiano hata kidogo. Nisha na roho ngumu, simuone, muone vile, wewe muone vile vile. Mimi nawaambieje? Mimi sio kwamba na bifu naye, ila mimi nakwambiaje, utaniona, yaani utaniambia kama atakuja kwenye haji popote, kwa sababu hajawahi kuwa na chochote wala hajawahi kushirikiana na wasanii wenzake katika kitu chochote. Hasa nani anakuja kwake? Wewe unatoa nyimbo, nyimbo yenyewe mbaya, kuposti vitu vya wenzio, uwasaidie wenzio. Unadhani nani atahangaika na nyimbo yako? No, nyimbo ikabuma babu, nyimbo imebuma.
Hamna. Eti nyumba imebuma.
Nyimbo imebuma.
Kabisa wewe.
Ajifanya yeye timu. Mimi ndo queen of comedy. Queen of comedy. Queen of comedy. Queen of comedy.
Ah.
Sasa hivi kuna makomedian bana kibao. Yeye asijifanye, yeye bibi tu. Kwanza akae tu nyumbani, akae zake tu ale.
Wewe tia bibi tu.
Kwa sababu asideti mimi mpaka kesho ndio queen of comedy. Queen of comedy zamani babu. Sasa hivi watu wameamka, comedy imeamka, wapo wasichana kibao wanafanya comedy. Mimi mwenyewe namshinda kwenye comedy. Mimi kuna kipindi alikuwa anaongea, mimi na hela zangu, mimi sitegemei sanaa, mimi kwanza nini nyo, na kati akianza sanaa yuko mdogo analiwaliwa na maproducer, wanamproduce maproducer na makameramani tunamuona. Ajifanya mimi niko China, China my foot. China naweza nikaenda tu hata mimi.
Unanichekesha.
Kanitoka. Then imetokea tu mimi kanitoka. Yule demu kanitoka.
We.
Yaani hivyo.
Haya, subiri tuone, tutajionea maana kila kitu kina
Mimi nawaambieni, mtakuja kuniambia.
Sijui tuwaone.
Mtakuja kuniambia Tanga kajifanya kalia, Tanga kalia, kajizimisha, sijui ka nusu kaputi, kalia kama yeye ndo mama wa marehemu. Mpaka sasa hivi anaomboleza msiba. Mpaka sasa hivi kaingia kwenye akaunti yake. Yaani
Hii mishikaki mingine hata haijaiva.
sijui nimeshika ya mbwa.
Hadi mishikaki ya mbwa.
Usikute hapo anatengeneza mishikaki ya mbwa. Maana hawafai. Kenya watu walikula mishikaki ya mbwa, ndugu yangu mishikaki ya panya. Ndio hii hapa.
Kazi ipo.
Ndio hii hapa ninavyokuambia. Acha.
Ushachafua na blouse.
Ah. Acha. Kuna bari nyingine zinaleta kero.
Ni sawa.
Kuna bari nyingine zinaleta tu kero.
Shida tupo.
Ndio hii. Ila yule acha tu aendelee, wala hata kafikie mbali. Yaani leo kama nimemuota hivi tunachinjana, leo nimeamka naye.
Mmechinjana?
Yaani nimeota kama tunachinjana. Ajifanya na wala asije akasema eti mimi nitarudi kwenye Bongo Movie. Yule demu.
Unavoota mtachinjana kwa shauri yako.
Unaona yule demu asije akasema eti mimi narudi kwenye Bongo Movie. Anampokea nani kwenye Bongo Movie bibi yule? Anampokea nani? Kwa sababu hamna anachokifanya. Kasti sasa hivi hana. Kasti aliyokuwa nayo sasa hivi ya kuwa mama labda, kuwa mbibi labda. Hawezi akapewa eti kasti sasa hivi ya kuwa msichana kama zamani. Abaki tu kwenye usanii wake utamsaidia labda.
Tabaki msanii wake utamsaidia.
Na asijifanye eti ataimba kama akina Shilole, basi ataimba basi awashinde. Mcheke mimi ninajibu. Mcheke tu nyamaze. Asije hata kwenye Bongo Movie, hatumtaki hata kumsikia. Mbinafsi bwana. Bwana unatakiwa tuna share kwenye shida na raha. Sio unachagua watu wako eti wa kushare nao.
Ila kweli mnatakiwa msaidiane.
Na wakati sisi wasanii ndo wale wale hivyo ndo.
Kabisa. Wale wale kweli.
Kwa hiyo unachagua Nisha anachofanya, anachagua wapi aende. Wakina Uwoya, wakina Steve Nyerere, mbona wako sehemu yoyote? Kafa mtu nani, kafanya mtu nani, mbona kila wao wako sehemu yoyote? Yeye ndo anajifanya yeye classic, sijui yeye ndo ana brandi kubwa hapa nchini, anajifanya anachagua pa kwenda. Mimi kwa kweli mimi na mtu mnafiki hata aziwi. Mimi na mtu mnafiki hata aziwi. Hata aziwi. Juzi kapigiwa simu eti niacheni kidogo, niko kwenye msiba, nimefiwa sana. Juzi tushazika, tusharudi da. Eti nimefiwa na msiba sana. Msiba huo msiba gani ambao kila mtu msiba wa mzee Majuto, mbona kila mtu kaupokea? Yeye amekuwa nani au mama wa marehemu? Mimi hapo ndo nimechoka.
Ati au mama marehemu.
Hapo mimi ndo nimechoka.
Makubwa.
Yeye ndo
Haya ni makubwa shoga yangu.
baadhi ya wasanii bwana wanakera. Mimi hata siwashangai.
Ila labda ndio mmejijengea hivyo.
Dada, tuheshimiane. Sio kwamba wasanii ndio tumejijengea hivyo. Baadhi tu wasanii wapumbavu, wapumbavu wana mambo ya tunatufanya sisi tuonekane wabaya. Dada.
The Trends.
Okay, kama unavyojua The Trends tunazidi kukusanua, tunakupa headlines za moto za moto kabisa, na umeweza kuona kwamba bidada Gladness katika kupiga piga umbea basi akatoka na povu la kumdisi msanii mwenzake wa kike. Basi tutakachokifanya The Trends, tutamtafuta Gladness Kifaluka atuambie nini kimempelekea yeye kuzungumza maneno haya. Na kama unavyoona msamaria mwema amezidi kutupa mzigo, kaulikodi wote mwanzo mpaka mwisho. Umesheki lakini tumeupata vizuri kabisa. Na kupitia The Trends anazidi kukusanua, pia tutamtafuta na Nisha Baby naye atazungumzia kwa upande wake. Bwana, mimi naitwa Faisal, lakini pia napatikana Instagram kupitia Faisal TZ, na ukitaka kupata story nyingi kupitia The Trends, au sio, kama kawa kama dawa, unaingia YouTube una search Cheni TV Online. Na bila kusahau kipindi hiki napewa nguvu na MC Dr. Cheni, au sio, ukitaka zile mambo fulani za kufanya UMC kwenye shughuli yako yoyote ile hapa town, basi atakufaa. Lakini pia niko na Zena Queen of Event Design, ambao hawa ni wapambaji wakubwa kabisa, au sio? Kama una event yako yoyote hapa town, basi hawa watakupambia vizuri. Lakini mwisho kabisa niko na sherehe leo, au sio? Hawa ni watu wa production bwana, wale wapenda picha, au sio? Picha, au sio, video na nini. Utaka kudamshi kwenye harusi yako au kitchen party, birthday party, basi utapigwa picha kali kabisa na hawa jamaa. Bwana, mimi naitwa Faisal, tukutane the next time. Holla at your boy Faisal TZ, na hii ni The Trends na kusanua kama hivi na sign out. Hello.
The Trend.
Mambo mtelezo.